Shamba, ushabiki maandazi, lakini ukikaa kwenye hali ya kibinadamu ni hali ambayo inaweza kumkuta mwanadamu yeyote. Kama tu uongozi ambao umesoma, una uwezo wa kifedha, una mamlaka, umeweza kutoka kwenye vyombo vya habari na kusema hata sisi viongozi kuna baadhi yetu wana tatizo la afya ya akili. Maana yake anayajua ndani yaliyomo.
Ndio.
Maana yake anayajua ndani yaliyomo. Kwa hata mimi naona jinsi ambavyo ile pain ambayo wanaipitia mashabiki wa Simba. Shabiki yoyote wa Simba hawezi kufurahishwa na kinachotokea. Sio wote wana uwezo kuwa na kamu hiyo ambayo walionayo. Mfano kama wewe si Simba wewe.
Hapana.
Yani sawa. Jinsi ambavyo baadhi ya watu mashabiki wa Simba wanavyojikaza, si wote wanaweza kuwa nayo hiyo hali. Kuna wengine wana uvumilivu, kuna wengine wanatukana au kuwa na lugha chafu moyoni, mwingine anaweza kaanzisha ugomvi, mwingine yani hivyo ilivyo. Lakini si vitendo ambavyo naweza nika hata kwa asilimia 0, yani sio moja, asilimia 0, yani namba yoyote siiweke zaidi ya dash. Ni vitendo vya kukemea utumwa, ushamba, kukosa maadili, dhihaka ya hali ya juu. Jenga picha yule ni anko wako, jenga picha yule ni baba yako mzazi. Yale ni majukumu ambayo nyinyi mlimchagua mkampa mamlaka. Utaratibu wa kuendesha klabu yenu ukoje? Mangungu anagusana wapi na hayo matatizo yanayoendelea kutokea? Jaribuni kutafuta kuhoji kwa hoja. Alafu na viongozi wa Simba, hii ni rai kwenu. Hii ni rai kwenu. Tumeyazungumza leo kwenye 92.5 Mjini FM. Jifunzeni kulinda image ya klabu yenu. Mnaporuhusu yakitokea mapungufu yoyote ni Mangungu. Ikitokea mmeshinda Mo na wachezaji. Afu nyinyi mnakaa kimya tu. Siku mkifungwa Mangungu hamuongei kitu. Leo mnatoka kama bodi ya wakurugenzi, kumbe mamlaka mnayo ya kutoa maamuzi kuongelea wanachama. Kwa sababu hii ameguswa mwanachama. Haitakiwa mwenyekiti ndo asaini pale kwamba nimekwazika na kadhia iliyonitokea jana kama mwenyekiti wa wanachama wote. Kwamba mwanachama yoyote au shabiki kashiriki kufanya ule upuuzi, tutamchukulia sheria, hatua za kisheria. Huyo ni nani? Mwenyekiti wa nini?
Bodi ya wakurugenzi.
Aliyesema ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi. Kwa nini huwa mkemei timu inapopoteana afu anatajwa Mangungu kabla ya kufika sasa kumgusa? Kwa sababu neno huwa linaumba. Umeelewa eh? Kuna siku moja alisema kwenye press moja hivi, akasema namsubiri huyo mtu aliyosema atajitoa mwanga. Yaani kama atajilipua.
Afae mabomu.
Unakubwa atavaa mabomu. Hiyo ni criminal sio ni nini? Akaongea sana mzee Mangungu. Na aliona viashiria hivi. Maana anaanzaga fedhea, karaha, maneno mabovu, matusi, mwisho wa siku mikononi. Maneno yanafanyaje? Yanaumba. Yaani basi nitaeleweka, Mungu nisamee. Na ubora walioonesha jana Esperance de Tunis na intensity ya kipindi cha pili. Na intensity ya kipindi Cha pili.
cha pili.
Yaani wale Simba wangekuwa Yanga au Azam. Esperance de Tunis mpaka mechi inaisha angekula 4 au 5.
Kwa nini unasema?
Wao wenyewe walikuwa unga. Simba hawakuwazidi uwezo Esperance de Tunis. Ila Esperance de Tunis wana mapungufu mengi sana, mashimo kibao. Simba wakayatumia. Ila kwa sababu tu mwisho wa siku wakakosa muunganiko, nimekwambia nyota wao wawili waliondolewa, wameumia, wakakosa ile energy, wakakosa ile intensity. Mnafahamu maana intensity? Aliongeleaga Ramovic. Timu zetu kipindi kishafika dakika 60. Simba dakika tu kipindi cha pili tukashindwa kumzuia Mtibwa. Guys, utamzuia Esperance de Tunis? Nadhani inaeleweka. Kuna mtu alikufuru leo kwenye Sports Knockout. Kasema Simba kama Mtibwa tu. Of course, yani unaweza ukaona kauli kama ya kukashifu hivi, lakini mimi naamini ukiwa na intensity kubwa, hata akichomoa dakika ya 80 Mtibwa, Simba tunayoijua sisi, dakika ya 84 goli, dakika ya 90 goli. Kina Manula wale, kina Kotei wale, kina Chama yule, Haruna Niyonzima Fabregas. Lakini kwa sababu walikuwa washakatika, hawana mbadala, hawana nguvu ya ziada, hawana maajabu.
Nyota wamechoka, nyota bado hawana chemistry, nyota hawajuani. Elia Mpanzu Kibisawala mwaka jana ndo alikuwa nyota wa Simba kuanzia Januari 2025, kaja Januari. Key player anayetaka kufananishwa mpaka na kina Pacome tunakufuru. We good?
I get.
Leo hii kaingizwa kwa sababu kuna mchezaji imeshindikana kuwepo uwanjani. Hiyo ni changamoto. Alivyoingia umeona amefanya nini? Ameleta impact ipi?
Hakuna impact.
Yes. So hawana standards. Hawana chemistry. Timu haina ubora. Sio kwamba Esperance walikuwa bora, hapana. Timu bora haitanguliwi chuma mbili. Timu bora Yaani ulivyopigwa ya kwanza na wao watakuwa wajue kuna makosa tunayo.
haitanguliwi chuma.
Wametengenezewa nafasi, wamepigwa chuma ya pili. Yaani Kapombe imepigwa cross, kashakosea, kadondoka. Kainuka na uzee wake kakangu yule. Kajieka sawa, kapiga ndosi. Yaani hizo nafasi tatu zote hizo hivyo, unajua Pyramid sio beki ya Pyramid unaijua vizuri. Yaani yule Kapombe alivyoteleza pale hainuki wiki. Pale pale wanamkalia kwanza. Beki mmoja kwanza ajitoa kwa ajili ya timu kwanza. Si unanielewa? Hawako aggressive. Yaani wale Esperance de Tunis wenyewe hawakuwa aggressive. Goli la pili unalikumbuka?
Ndio.
Ilikuwaje?
Ilipigwa kichwa.
You see? Yani poor marking. Ubora wa timu za Afrika Kaskazini ni kwenye set pieces. Simba kapata magoli humo humo kwa kupitia mchezaji mnayesema kachoka. Tena kateleza, kainuka, maana kainuka na mikono kwanza alivyokuwa hoi. Kakaa sawa, kapiga heda. Yaani ule mpira upo tu. Mnaelewa vizuri ninachokiongelea hapa? Yaani Kapombe kaonekana aggressive kuliko Esperance de Tunis. Kwa hiyo Esperance de Tunis hawapo vizuri kwenye marking. Ndio maana nikakwambia mfano ile mechi na Azam. Wale kina Faisal walivyokuwa wepesi wale vijana wa leo wale. Au pale tena ndo mwanao Dube pale sijui au Depu. Pacome Zouzoua, Okelo. Ndiye ngaanza kuambia naizungumzia Yanga. So ni kwamba Simba imekosa ubora, wanatakiwa warekebishe, mwakani waanze upya. Mimi binafsi sina mashaka na aina ya nyota walionao Simba. Clever, winga zote mbili zikuja ni balaa. Yule ambao wamesema sijui anavaa shanga, huyu mwingine alotoka mwa Ivory Coast sijui nani anaitwa?
Aura.
Balaa. Naona kabisa jinsi ambavyo Kibabage anataka kuonesha potential yake na deni alilonalo Simba. Unajua Simba wamemwamini eh? Ni mtu ambaye unaweza kusema kama kafeli hivi, hajafeli. Ni kwamba hapa Yanga kulikuwa na vyuma.
Ndio.
Level waliofika nao kina Boka. Sawa. Klabu inaweza ikakubeba mapungufu tusiyaone. Umeelewa eh? Huku pakivuja siku moja ndo tutajua wapi pametoboka. Yaani shida huku saa hii, yani kila mtu anaonekana na perform. We Damaro anapiga misigino Damaro. Damaro unaweza kumfikiria ni mtu wa misigino kweli? Damaro tunajua mtu kazi. More direct. Lakini sasa hivi naye njui, umeelewa eh? Vitu huku bado vitamu. Jana juzi, I'm sorry. Ametolewa, no, Simba amecheza jana. Ametolewa namba 10 nani yule? Kabla kuingia Morris. Nani? Alitolewa Dibasi ndo akaingia Morris. Kuna mtu alitolewa akaingia Morris. Yule Morris tunaanza huu msimu tuliamini ndio namba 10 ambayo ingeenda kuibeba Simba. Lakini kwa kocha Beka anaamini Morris sio mtu ambaye anatakiwa atumike mwanzo. Kwa sababu kama angekuwa anaamini ndio mtu wake wa kucreate nafasi anayeibeba ile, alikuwa Chama namba 10, baadaye Chama akapelekwa kushoto. Aura alipelekwa kulia. Dibasa akatolewa. Chama akacheza kama namba 11, Morris akacheza 10. Umeelewa vizuri eh? Embu mimi nime usiku tu akili zangu ndogo, sina kubwa, sawa. Nikafikiria energy ya